Arahũka narua nĩgetha wĩrire, na ũririkane ũhoro ũrĩa waheirwo na ũkĩigua, amu ngũka ta mũici na ndũrĩ mahinda. Wĩharĩrĩrie wega ndigagũkorerere. Ũrĩa wa gũtorania nĩakahumbwo nguo njerũ, na rĩĩtwa rĩake rĩtũũre ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩĩtwa rĩake harĩ Baba, na mbere ya araika ake nĩguo Yahshua ekuuga. Nĩngũka o narua gwatĩria kĩrĩa wĩnakĩo, mũndũ ona ũrĩkũ ndakanathiĩ na thũmbĩ yaku. Tũũra ũmenyereire uge wakwa na ũkirĩrĩrie, na niĩ nĩngagũikaria hĩndĩ ĩrĩa ya kũgerio. Ũrĩa wa gũtorania nĩakahumbwo nguo njerũ, na rĩĩtwa rĩake rĩtũũre ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩĩtwa rĩake harĩ Baba, na mbere ya araika ake nĩguo Yahshua
Kuuga. Karibuni katika EPC Inspiration Team ambayo Baba ametusaidia kwa sababu yeye ameona ni vyema tutoe ujumbe huu katika nyakati za mwisho ambazo tuko nyakati hizi. Ningependa leo niseme jambo ambalo Baba alinisaidia ili mpate kujua kwamba mambo haya tunayoyanena sio yetu, ni msaada kutoka kwa Baba aliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Nikuona niliona katika maono haya makubwa, nikaona Baba Mwenyezi Elohim muumba mbingu na nchi ameketi katika kiti chake cha enzi, na katika mkono wake upande wa kulia kulikuwa na watu waliomzunguka, na watu hao walikuwa wasafi kama vioo visafi, tena kama wingu yaliyosafika, na wote walikuwa upande wa kushoto na upande wa kulia. Na pale mbele yeye alikuwa kama kioo, tena kama wingu safi, ameketi kwenye kiti cha enzi ambacho ni chake. Na alipoketi, Bwana akanena akasema hivi, mwite Muhuhu aje asimame katika ule mti umewekwa pale mbele. Na nilipokaribia katika ile miti, kulikuwa na watu, kulikuwa na miti mitatu, mmoja upande mmoja na mwingine katikati na mwingine upande mwingine. Na katika hiyo miti nikaona kwamba ule uliokuwa katikati ulikuwa ni mti ni kana kwamba ni Masihi aliyesulubiwa. Nikauogopa sana sana, lakini mimi nikauendea mti ulikuwa pale kando, nikasimama pale. Alafu baada ya kusimama pale, nikaona kwamba yule mwingine naye mtu ambaye sikumjua, yeye alisimama tena kwa ule mti mwingine, na mti uliokuwa katikati haukuwa na mti kwa sababu haukuwa na mtu kwa sababu ndiyo Masihi aliyosulubiwa. Na baada ya hayo nikasikia sauti ikisema kutoka kwenye kile kiti cha enzi, ikasema, sasa tumemweka Muhuhu hapo awe akinena na kusema yote ambayo tunamuonyesha. Na aliposema namna hiyo, nikaona nimepewa mavazi, na mavazi yale yalikuwa ni mavazi mazuri, mavazi safi ambayo Bwana alinipa. Nami nikasimama pale nikaweza kushuhudia na nikaanza kunena. Na pale mbele pia kulikuwa na askari aliyekuwa amekaa na alikuwa nyuma yangu na amevaa uniform. Naye akaja akaniambia, leo umemuona Bwana akinena, kwa hivyo usiwe unaogopa. Ndiyo maana ukiambiwa unasema kama vile alivyokuambia. Kwa hivyo Elohim akanena haya yote na akasema. Alafu baadaye akasema yeye atakaamuka. Alipoamuka pamoja na jeshi lake wakaenda nyumba ya juu. Na alipofika kule tukabaki na yule askari. Akaniambia wakati ambapo Bwana amenena huwa anatoka, alafu amekuweka pale uwe kama shahidi. Baadaye nikaona mambo mengine ambayo niliweza kuyaona na yaliweza kunishtua sana katika maisha yangu, na yaliponishtua nilistaajabia. Nikuona niliona ni kwamba tulikuwa tumekaa mimi na watu wengine ambao tulikuwa katika nyumba ile ya zamani iliyokaa katika shamba letu, na tulipokuwa tumekaa nikaona kwamba hawa watu, nikawaambia angalieni juu muone.
Nilipoangalia, angalieni juu muone, wakaangalia. Nikamwambia, mnaona kwenye mawingu upande wa mashariki? Wakasema ndio. Nikaona ni mfano wa mtu na kulikuwa na giza giza, naye ni msafi sana, hata nguo yake ni msafi. Nikaona ni kama roho. Nilipomuona nikainamishwa kichwa changu chini, nikaogopa sana. Naye kumbe alishuka, aliyeshuka. Mimi naliogopa, kumbe amekuja chini mahali nilipo. Nami sasa kwa maana nimejifunga macho kwa sababu ya kuogopa, nikaona nimefunguka macho ya ndani. Nami nikamuona amenishika mkono, na alikuwa mwenye kunihurumia sana. Nami nikasema, Baba umekuja, woi baba yangu, umekuja kutuangalia sisi ambao tunaishi katika dunia hii na kutaabika hivi katika dunia. Nami nikalia sana sana. Nilipolia naye akanishika kwa huruma sana. Nikaona tunazunguka hadi hapo kando ya nyumba ambayo sisi hulala. Nikaona baba mzazi amekuja na ndugu zangu na mama yangu wakamsalimia. Nami walipomsalimia nikamuuliza, wewe ndiwe tunasoma katika maandiko kwamba ulikuweko hata kabla dunia haijaumbwa? Naye akaniambia, ndiyo mimi nalikuweko hata kabla dunia haijaumbwa, huku akiniangalia. Na nilipomguza akaniambia, guza hili vazi ambalo niko nalo, na hilo vazi ni vazi ambalo alisema huwa wanavaa kule mbinguni. Basi nikaliguza, nalo lilikuwa safi na haliwezi kushika uchafu hata chochote ambacho ni kibaya. Basi lilikuwa ni vazi la ajabu na safi kweli kweli. Mimi sijawahi kuliona nguo kama hiyo tangu nilipozaliwa na hata sikuweza kuijua. Kwa hivyo Bwana akanipa hayo na kuniambia niwe nikisema. Kwa hivyo ndio maana nayasema na kuyafunua wazi mambo hayo ambayo amenipa na amenishuhudia. Na kwa hivyo katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 4 nitasoma pale Matendo ya Mitume sura ya 4. Kuna kitu inasema mstari wake wa 20 inasema hivi: maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Kwa hivyo hatuwezi kuacha mambo kunena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Ndiyo maana tumefika nyakati za mwisho tuseme ambayo Baba ametujalia, na wala yeye ndiye aliyetuita tuyanene haya katika siku za mwisho. Kwa hivyo hatutanyamaza, tutazidi kunena kama mambo yalivyo, na ndivyo Bwana anazidi kutuonyesha. Kwa hivyo tutayanena na kuyashuhudia, maana ni siku za mwisho na siku ambazo ni za hatari. Kwa hivyo karibuni kwa EPC Inspiration Team, na ufunuo wa Bwana unazidi kutolewa katika kikao hiki, na Baba apate kuwajalia na kuwadumisha.
Tondũ wĩ mũthĩnĩki na ningĩ we wĩ njaga, wĩ mũkĩaru mũno na wĩ mũtumumu, ũrakuo kũremie na thahabu ĩrĩa therie, na mũthaiga wa maitho nĩgetha ũcoke kuona. Ũrĩa wa gũtorania nĩakahumbwo nguo njerũ, na rĩtwa rĩake rĩtũũre ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ Baba, na mbere ya araika ake nĩguo Yahshua ekuuga. Nĩnjũĩ ciĩko ciaku ngamenya atĩ wĩ mũraru, ngamenya ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro, nĩngũgũtua atĩ ũthire ume kanua-inĩ gakwa, ũrĩa wĩ matũ nĩaigua ũrĩa Roho arera kanitha. Ũrĩa wa gũtorania nĩakahumbwo nguo njerũ, na rĩtwa rĩake rĩtũũre ibuku-inĩ rĩa muoyo, na nĩngetĩkĩra rĩtwa rĩake harĩ Baba, na mbere ya araika ake nĩguo Yahshua ekuuga.
Wa gũtorania, wa gũtorania akahumbwo nguo njerũ na rĩtwa rĩake nĩrĩgetĩkĩrĩka mbere ya Baba na mbere ya araika. Amen.
Ũrĩa wa gũtorania nĩ.